Ninachokusudia kukiwasilisha, nafikiri nimeweka vichwa vya habari hapo juu kidogo. Sitoviingilia vyote kwa sababu katika niliyofaidika kwa mwasilishaji wa pili ambaye mada yake yote imezungumzia hiyo micro enterprise vile ilivyo na vigawanyo vyake mpaka na idadi ya watu wanaohusika, ambayo hii kwenye sehemu yangu ya utangulizi, yani introduction. Kwa maana hiyo itakuwa amenipunguzia kazi hapa na sitoingia kuelezea maana na taarifat mbalimbali zinazohusiana na nini microfinancing ama ujasiriamali au biashara ndogo ndogo. Lakini nigusie tu kwa haraka haraka kabla sijaingia katika sulb au uti mgongo wa maudhui au mada yenyewe. Malengo la mada yangu hii ni kuangazia jinsi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoitumia hii fursa yeye na masahaba wake, kwa sababu kichwa cha habari cha mada yenyewe kinasema micro enterprise lessons from sahaba, yani tunataka kusoma sisi kutoka kwa masahaba, kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam bila shaka yote, nini walichokifanya wao kikabadilisha na ni nini ambacho na sisi leo tunaweza tukakichukua na tukakifanyia kazi kwa kulinganisha mazingira ya wakati ule na mazingira yetu, na kwa kulinganisha vile vile kitu alichokifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambacho sasa na sisi kama hatukifanyi basi tunatakiwa tuwe tunakifanya. Hii itatuchukulia sisi, hii ni utangulizi ambao nitauruka haraka haraka, inatupeleka katika kutizama sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio ya Maka, sababu tunafahamu Maka ndipo dawa ya Kiislamu ilivyoanza na kila kitu kilianzia pale, lakini ikija katika masala ya kujenga jamii, katika tashriat, katika masala mbalimbali, yani kiwemo uchumi, ilikuwa ni Madina. Kwa hivyo ni vyema tukafahamu, japo tunasikiza darsa nyingi sana kuhusiana na swala hili la hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina na mazingira aliyoyakuta pale Madina, lakini sitaki kuangalia mazingira yote, lakini naangalia zaidi mazingira ya kiuchumi yaliyokuwepo Madina, hali ya kiuchumi na ya kijamii iliyokuwepo pale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amekwenda ameikuta na namna alivyoamiliana na hali kama hiyo. Tunafahamu kwamba mji wa Madina kabla ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani socio economic background, ni mji uliokuwa ukikaliwa na makundi mawili makuu, kundi la Waarabu na kundi la Mayahudi. Waarabu wakiwa kwenye makabila mawili makuu vile vile, ambalo ni kabila la Khazraj na kabila la Aus, na Mayahudi wakiwa kwenye makabila matatu makuu. Yalikuwa makabila mengi sana, takriban makabila kama 14, lakini matatu ndiyo makabila makuu ambayo ni kabila la Banu Kainuka, Banu Nadhir na Banu Quraidha. Hii ndiyo hali ya kijamii iliyokuwepo Madina kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mji uliokuwa ukiitwa Yathrib. Lakini hali ya kijamii pale Madina haikuwa tulivu. Kulikuwa na uhasama na ugomvi na migogoro, bali mpaka na vita vya mara kwa mara. Na mara nyingi vita hivi vya Madina vilikuwa ni baina ya makabila mawili haya ya Kiarabu, yani Aus na Khazraj. Lakini pia imebainika kwamba financiers, yani wafadhili wa vita hivi, mbali kwamba wenyewe wana zile chuki zao za jadi na za kikabila, lakini wachocheaji zilikuwa ni hizi kabila tatu za Kiyahudi kwa umoja wao. Licha kwamba kabila zote tatu za Mayahudi kwa idadi walikuwa ni kidogo sana ikilinganishwa na zile kabila za Kiarabu, lakini kwa kuwa walimiliki uchumi wa pale Madina, kwa hivyo kupitia fedha walizokuwa nazo waliweza kuendelea kuchochea kuchonganisha na kuzipiganisha hizi kabila mbili za Kiarabu. Kwa hivyo hapa nafikiri pia tutafahamu nafasi ya uchumi. Unaweza kutumia uchumi kwa namna unavyotaka, itategemea nia ambayo imezungumziwa hapa asubuhi. Sheikh Shams alipokuwa anaelezea masala ya maadili na akhlaq. Sisi Waislamu tumeelekezwa katika akhlaq, yani tunapopata pesa tunatakiwa tuzipate ama tuzitumie kwa njia za akhlaq, na wakati wa kuzitumia vile vile tuwe tunazitumia katika njia ambazo ni za akhlaq. Maadili ni kitu cha msingi kabisa ambacho kinachozingatiwa. Kwa hivyo, kwa kuwa Mayahudi ndio walikuwa wenye uchumi pale Madina kabla ya ujio wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fedha zao zile walikuwa wakizitumia bila ya kuwa na misingi yoyote ya kiakhlaq. Kwa maana hiyo, swala la riba lilikuwa ni swala adi kabisa, ni swala la kawaida, na walikuwa wakiwachosha sana Waarabu na kuwakandamiza kwenye riba kiasi kwamba wanakuwa ni kama watumwa sasa mbele ya hawa Mayahudi, kwa sababu deni wanalochukua la riba la kuwa halilipiki. Haya madeni yanayozungumziwa leo, kausha damu, nafikiri yalianza kuwakausha Waarabu tangu miaka hiyo. Na katika biashara kubwa walizokuwa wakifanya Mayahudi, sababu Mayahudi pale ni wageni waliotokea sehemu za Sham. Sham tunafahamu sehemu za Syria, Palestine na Lebanon, maeneo kama hayo. Maeneo ya Sham kipindi hicho ni katika maeneo ambayo yalikuwa yameendelea, kwa maana in terms of civilization. Mayahudi walikuja wakiwa wana taaluma nyingi sana, zikiwemo taaluma za kilimo, taaluma za sanaa na utengenezaji, na taaluma za kibiashara. Walipofika Madina, ikawa wao kwa taaluma zao hizi, yani wako juu ukilinganisha na wale Waarabu waliokuta pale, na wakazitumia taaluma zao katika ujenzi. Mayahudi pale Madina walijenga makasri yao, majumba yao na zile zinazoitwa ngome zao za kujihami, za kujikinga, ili wasipatikane katika lau itatokea vita. Waarabu hawakuwa na utamaduni huo kipindi hicho. Lakini pia Mayahudi hawa walikuja na taaluma za kilimo kutoka huko walikotoka. Madina, kwa kuwa ni mji au ni nchi iliyokuwa na rutuba na maji mengi ya kutosha, wao wakaja wakatumia elimu yao hiyo ya kilimo, wakawa sasa wanaendeleza na kusimamia kilimo katika bidhaa mbalimbali au products mbalimbali, zaidi ikiwa ni tende. Kwa hivyo walikuwa na mitende mingi sana, lakini pia waliingia katika vilimo vya mazao mbalimbali. Lakini pia kwa taaluma waliokuwa nao, kwa maana alhirfa, yani taaluma za mikono, professionals, wakatumia taaluma zao hizo katika masuala ya industries, yani viwanda, wakawa wanatengeneza vitu na bidhaa mbalimbali. Miongoni mwa bidhaa walizokuwa wakizitengeneza ilikuwa ni silaha vile vile, na ndiyo silaha hizi sasa wakawa wanawauzia kina Aus na kina Khazraj. Kwa kuwa silaha ni ghali na wanauza wakiweka na riba juu yake, wakawa wanawakopesha ili waje wachukue silaha. Vita vinaendelea, silaha zinatakikana. Kwa hivyo ndio hali hii ikawa ni ngumu sana. Lakini juu ya yote hayo, Mayahudi kuja pale walikuwa wakisema kwamba sisi tumekuja Madina kumsubiri nabii wa mwisho atakayedhihiri. Hawa Waarabu walikuwa wakisikia zile habari. Kwa hivyo ilipotokea kwamba Mtume sasa ameshadhihiri Maka, Mayahudi walipata habari hizo, yani Madina ilipata habari, lakini Mayahudi wa Madina, kwa nini mtume huyu awe anatokea Maka na awe ni Mwarabu? Swala linajulikana, sio mada ya leo. Ama Waarabu sasa, Aus na Khazraj, wao walikwenda Maka katika safari zao za hija ambazo walikuwa katika masalio yaliyokuwepo kipindi hicho, na wakakutana na Mtume sallallahu alaihi wasallam kama siri inavyotuhadithia. Pakapatikana makubaliano baina yao na Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayojulikana kama Bai'at al-Aqaba ya kwanza na pia Bai'at al-Aqaba ya pili, ambayo ndio ilifungua njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuhamia na kuja Madina. Waarabu walijiambia kwamba huyu ndiye yule Mtume tulikuwa tukiwasikia Mayahudi kila siku wakisema kwamba wao wanamsubiri. Kwa hivyo sisi tukichelewa kumwamini, Mayahudi watatutangulia. Kwa hivyo kile kishipa cha kwamba hawakutaka kushindwa na Mayahudi katika hili ndicho kikawapelekea Waarabu kumkubali Mtume sallallahu alaihi wasallam, hasa ukizingatia kwamba tumeshaishi na Mayahudi hapa muda mrefu na tumeona kwamba Mayahudi hapa Madina ndio sio watawala rasmi kisiasa, lakini ndio wanaodhibiti na ndio wanaocontrol mji wa Madina. Hakuna kinachofanyika bila ya kibali ama idhini yao. Uchumi wameudhibiti vizuri sana na wamehisi yale madhila na manyanyaso wanayopata kutoka kwa Mayahudi. Kwa hivyo ni kama nao walikuwa wanatafuta nani mwenye kutuokoa sisi na pingu na cheni hizi tulizofungiwa na hawa Mayahudi. Kwa hivyo ndio wakawa ni wenye kuharakisha kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa mambo yaliokuwa yakitokea Maka ambayo tunafahamu sote, hii ikapelekea kuwepo kwa safari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hijra kuja Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika pale Madina akakuta hali ndio hivyo hivyo ilivyokuwepo, tunaojua, tulivyoisikia, tulivyoisoma, na akakuta kwamba watu wake waliokuja nao kutoka Maka ambao ni Muhajirun wameacha mali yao, walikuwa na mali wameacha mali yao, na walikuwa hawana mali ndio hawana mali. Kwa hivyo amekuja na jopo la watu wengi sana, lakini kifedha, kiuchumi ni watu maskini kabisa. Na hawa ambao wamewakubali, kwa maana watu wa Madina ambao kwa sasa wanajulikana kama Ansar, hali zao za kiuchumi nao pia hazikuwa ni mzuri, kwa sababu wamekuwa katika ile perpetual impoverishment ya muda mrefu, yani hali ya kumaskinishwa na Mayahudi kwa muda mrefu. Kwa hivyo Waarabu wengi wa Madina, yani Aus na Khazraj, hawakuwa ni matajiri. Yani yule ambaye ni tajiri miongoni mwao pengine utajiri wake ni kiwango cha chini sana ukilinganisha na utajiri wa Mayahudi, na hawakuwa ni wengi. Ni kama tulivyosikia hapa leo pia tunapotazama sisi pengine Tanzania kuna matajiri wengi sana, matajiri wote wa Tanzania Waislamu, yani majina makubwa makubwa, lakini sasa kiuhalisia tumefahamu ya kwamba kumbe ni 2% peke yake tunaotazama sisi. Hao wengine ambao hatuwatazami ndio wengi waliosalia. Kwa hivyo wale ambao unaweza kusema ndio matajiri wa Madina, utajiri wao ulikuwa ni asilimia ndogo sana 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 ikilinganishwa na utajiri wa Mayahudi. Mayahudi walikuwa na masoko yao. Mayahudi wa Banu Kainuka wana soko lao katikati ya mji. Mayahudi wa Banu Nadhir na Banu Qurayza walikuwa na masoko yao nje ya Madina kidogo. Na kila soko lilikuwa linahusika na bidhaa fulani katika masoko ya Mayahudi. Kuna masoko ambayo ni agricultural products, yani bidhaa yani ya mazao. Masoko mengine ni bidhaa za wanazozitengeneza kwa maana kutoka kwenye viwanda. Na masoko mengine ni masoko yao ya kuuza silaha. Mtume sallallahu alaihi wasallam amefika Madina, hali ya kiuchumi ilikuwa ni hivi. Amekuja na watu maskini, amekutana na watu maskini. Maisha yatakwenda vipi? Maisha ya raia wake na wafuasi wake yatakwenda vipi? Hatari ya Mayahudi iko mbele yake, ambao ni real, ndivyo walivyo na ndivyo wanavyofanya. Na kwa kuwa ndio ni mgeni pale, hakutakiwa kupangua mifumo iliyokuwepo, kwa sababu Mayahudi wasingeruhusu jambo kama hili. Na ikiwa itabidi apangue, basi awe ni mwenye kutumia hikma na busara ya hali ya juu sana, kiasi kwamba hata Mayahudi wakitaka kuharibu nidhamu kama hizo, yani mifumo mipya itakayokuja, pia wawe hawezi kufanya hivyo. Yote haya Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anayatizama na yote haya yalifanyika. Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuendelea na mfumo aliokuta wa kiuchumi pale. Ni lazima aje na mfumo mwingine mpya ambao utakuwa kuwa ni tofauti. Lakini pia alifahamu changamoto zitakazojitokeza kwa upande wa pili, kwa maana hawatoruhusu mfumo mpya uje utakaokwenda kupindua mfumo wao. Na wakati hauko upande wake, mambo yanakwenda haraka sana.
Tunaambiwa katika sira kama tunavyosoma, jambo la kwanza Mtume sallallahu alaihi wasallam alilofanya pale, aliwaunganisha makundi mawili makuu ya Uislamu, kwa maana almuhajiruna wal ansar, wawe kitu kimoja. Ile sisi tunasema kiharaka haraka tu Ansar na muhajirun wawe kitu kimoja, lakini katika details tunapoingia ndani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anachagua, sababu anawafahamu masahaba wake, fulani kwa jina Ansar wewe na fulani kwa jina wewe ni muhajir, nyinyi wawili ni ndugu. Fulani wewe na fulani wewe, muhajir na ansar, nyinyi ndugu. Alikuwa anawapanga hivi, na wakati anawapanga alikuwa anazingatia vitu mbalimbali kulingana na tabia za hawa watu anaochagua kutoka pande mbili, na pia kulingana na mustakbal anaouona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo kwa tuko kwenye mada ya enterprise, mada ya biashara, Mtume sallallahu alaihi wasallam, na amezungumzwa sahaba wake hapa leo asubuhi Abdurrahman bin Auf kama mfano wa wajasiriamali waliofanikiwa. Kwa hivyo katika sahaba wa Ansar aliyemuunganisha na Abdurrahman bin Auf anaitwa Said ibn Rabi'. Huyu ni mfanyabiashara pale Madina, na yeye ndio katika matajiri wa Ansar, japo utajiri wake ni utajiri mdogo sana, lakini miongoni mwa wale Ansar yeye ndiye tajiri wao. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuunganisha Abdurrahman bin Auf na Said ibn Rabi', nyinyi mtakuwa ndugu. Sasa sote tunafahamu, tunasoma kwenye sira vile vile kwamba Maansar kwa upendo wao na huruma zao na imani kubwa waliokuwa nayo waliwapokea wale muhajirun na wakawa wako tayari kushirikiana na wao katika kila kitu. Tunaambiwa mpaka wenye wake wawili pia walikuwa wanamwambia, mimi na wake wawili, angalia yupi unayemtaka, sio mtamwacha fulani, angalia yupi unayemtaka, mimi nitamwacha, atakaa ida, akimaliza ida wewe utakuja utamuoa. Mbali na kushirikiana kwenye mali mingine. Lakini sasa hapa kuna kitu kimoja ambacho sisi mara nyingi tunaposoma katika sira tunakipita haraka haraka bila kukiangalia, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiona. Unajua, ni rahisi sana kujenga chuki baina ya watu wanaopendana, na ni jambo la hatari sana. Kama kiongozi pia hili ulikuwa unatakiwa uwe makini sana, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hapa anatufundisha, alikuwa makini sana katika hili. Ndio ameunganisha watu, lakini alikuwa yuko makini sana kutoweka mbegu za husma katika hawa ambao sasa wamekuwa ni ndugu wanaopendana. Unajua hiki kitu pesa. Waswahili wanasema pesa hazikusilimu. Ni hatari sana, zinaweza zikagombanisha watu. Watu ndugu moja wanapendana, hizi pesa. Tazama migogoro mingi sana iliyoko mahakamani huko, utakuta migogoro ya kifamilia, labda kwenye mirathi. Ni ndugu hawa, walikuwa ndugu kabisa, walikuwa wanapendana, lakini sasa wanakatana kwa sababu ya zile pesa. Wengine wanasema Iblis alizishumu pesa. Yaani maana yake kwamba wewe pesa ndiye askari wangu, unanifanyia kazi zangu vizuri kabisa. Nikikuweka tu mahali, wewe unafanya kazi, unanitumikia ajenda yangu. Takhayal, imagine situation ya kwamba kundi la Maansar hawa wamegawa mali yao yote nusu kwa nusu na kundi la Muhajirin. Baada ya muda pengine ionekane kwamba hawa Muhajirin sasa wanafanya vizuri, Ansar wangehisi nini baadaye kidogo? Au hata pengine wasifanye vizuri, ije tu baadaye pengine, mimi nilikuwa na shamba kubwa lakini nimelikata nikampa nusu, nikampa mwenzangu. Fikra ya kibinadamu inakuja na ile shetani yajri min ibn adam majra dam, anavopita haraka haraka inaweza kumpitikia mtu kwa haraka kwamba ningekuwa ile shamba sikulikata, mavuno yangu yangekuwa makubwa zaidi. Ingepita tu haraka haraka, zingekuja zile fitna kidogo kidogo zingekuwa zinajengeka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anapata taarifa yoyote, bwana fulani Ansari anasema mimi na shamba zangu mbili, Moja nimempatia fulani ndugu yangu muhajir, ama na shamba langu moja kubwa nimeligawa sehemu mbili, sehemu moja. Mtume sama alikuwa anakataa gawio kama hilo. Alikuwa anawaita wote wawili, Ansar na Muhajirin, anaambia wewe usimpe huyu shamba lako, ama usimgawie shamba kwamba nusu lako nusu lake, wacha ili shamba libaki kuwa ni shamba lako wewe Ansar. Si kuna miti yako, wengi Ansar mashamba yao ni mitende. Mwache huyu muhajir awe analisimamia shamba lako kwa kumwagilia maji, kwa kupalilia, kwa kutizama tizama, ili mavuno yawe mazuri. Kisha baadaye mtagawa kwenye hayo mavuno, shamba liendelee kubaki ni shamba lako siku zote. Hii ikawa ni fikra mzuri sana, masahaba walipokea. Hata yule Ansar akasikia raha sana, kwa sababu yeye mwenyewe ile shamba lilikuwa linamshinda muda mrefu sana, hawezi kulisimamia. Ni kama amepata msimamizi sasa. Na hii ndio fikra ya kwanza kabisa iliyokuja katika musharaka, na hii inaitwa musaqat kwenye vitabu vya fiqh, inaitwa musaqat, yani kupalilia ama kumwagilia maji, kunyosha miti iliyokuwepo pale. Kwa hivyo partnership ama musharaka inakuja katika mazao yatakayopatikana au mavuno yatakayopatikana, ndio watagawa huko 50-50 kwa kadri watakavyokuwa wenyewe wamekubaliana. Sasa ikawa shamba kwanza linaanza kuhuika. Huyu Ansari ambaye shamba lake lilikuwa limekaa yani untamed, maana yake haliangaliwi kwa muda mrefu, sasa shamba limepata uhai, mavuno yameonekana, ana kipato, na huyu ndugu yake muhajiri naye vile vile akawa ni mwenye kuwa na kipato. Hii ndio ilikuwa hali kwa ujumla ya masahaba wa Ansar walikuwa na mashamba yao, ambao walikuwa wametoa mashamba yao kuwagawia masahaba wenzao wa Muhajirin. Mtume sallam alikataa fikra kugawiwa mashamba. Hapa ndipo tunapokosea sisi katika kusoma sira, hatufiki huku, nafika tu kwamba waligawa kile walichokuwa nacho. Hapana, hawakugawa kile walichokuwa nacho, japo wao walikuwa tayari. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hali kama hii katika Surat Al-Hashr aya 9, anasema walladhina ja'u min ba'dihim walladhina tabawwa'u ad-dara wal imana min ba'dihim yuhibbuna man hajara ilayhim, wale ambao walikuwa tayari wameshakuwa na imani na wameshaandaa makazi yao kuwapokea ndugu zao hawa, walikuwa wanawapenda sana wale waliokuja kuhamia katika mji wao, yani Ansar wanawapenda Muhajirin. Wala yajiduna fi sudurihim hajatan mimma utu, na hawakuwa na kinyongo chochote cha wao kutoa kile walichokuwa nacho kuwapatia masahaba wa Muhajirin. Ndivyo walivyokuwa wao, licha ya kwamba walikuwa na hali ngumu sana ya kimaisha, yani ile shuha ni hali ngumu ya kimaisha waliokuwa nayo Ansar, lakini kile kidogo walichokuwa nacho walikuwa tayari kushirikiana na wenzao. Sasa tuje katika huyu sahaba Abdurrahman bin Auf na ndugu yake. Baada Said ibn Rabi' kumwambia yale aliyomwambia ndugu yake, Abdurrahman bin Auf yeye hata hakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuambiwa kile alichoambiwa wenzao. Yeye moja kwa moja alimwambia ndugu yake Said kwamba mimi sina haja ya yote katika wake zako, endelea kubaki na wake zako wewe. Na kile pia pengine lingeleta nini baada ya wivu, kitu kizito sana. Yaani uje uone kwamba huyu yuko mke wangu sasa kule mashallah anakaa vizuri, mara uanze kutamani arudi tena kwako. Binadamu inamjia. Abdurrahman bin Auf anambia kaa na mke wako na shamba lako endelea kubaki, lisimamie mwenyewe. Lakini mimi, akatumia ibara ambayo leo nimekuwa ni ibara kubwa sana, akasema dulluni ala suqikum au ala suq, nionyeshe tu soko yenu iko wapi. Hana kitu. Hii mitaji iliyozungumzwa leo, sasa huyu Abdurrahman bin Auf yeye hana mtaji wowote, lakini dulluni ala suq, mtaji wake ni hii dulluni ala suq, nipeleke sokoni. Huu ndio mtaji aliokuwa nao. Hii ni ibara ya kuonyesha Ile himma aliyokuwa nayo na ule ujasiri kwamba yeye anataka kufanya, anataka kuproduce, anataka kuzalisha, anataka ile wealth creation, kutengeneza utajiri, ndicho alichokuwa nacho. Na huo ndio mtaji mkubwa sana. Mtaji sio pesa peke yake. Mtaji ni ile himma anayokuwa nayo mtu. Unaweza ukatengeneza wealth hata kama huna pesa, lakini ukawa na nini? Una ile himma. Na ndilo somo nalosoma sisi kutoka kwa Abdurrahman ibn Auf. Akapelekwa soko gani hilo? Suq Banu Qainuqa, soko la Banu Qainuqa. Hawa Mayahudi ambao ndio wadhalilishaji, lakini ndio soko liliokuwepo, hakuna soko lingine. Kama hutaki la Banu Qainuqa ambalo liko mjini, nenda ukafuate masoko mengine ya kina Banu Nadhir nje ya mji huko, ama kina Banu Quraidha nje ya mji vile vile. Kwa hivyo Abdurrahman bin Auf asubuhi akaenda kwenye soko la Banu Qainuqa akiwa hana kitu. Kuna riwaya mbili hapa. Riwaya ya kwanza, alikopa ngamia ili aende akamuuze. Kwa hivyo wakati anakwenda sokoni amechukua ngamia mkopo, anakwenda naye sokoni na akaenda akamuuza huyo ngamia. Pesa alizopata akaja akalipa ngamia wako niliochukua asubuhi, pesa zake ndio hizi hapa, na kilichosalia kidogo yeye akanunua, tuseme kama ni magunia, ni mapolo ama ni makasiki yale ya samli na asali na bidhaa nyinginezo alizozinunua siku hiyo. Kwa hiyo baada ya kulipa, ana masalio fulani anakwenda nauza, akapata pesa ambazo ndio pesa hizo. Siku ya pili ameingia kwenye biashara ya samli na asali na akaanza kuinukia kwenye biashara kama hiyo. Haikuchukua muda, Mtume sallallahu alaihi wasallam moja akamuona, yani kama wanaosema mitaani huko, yani anachanika chanika, anang'ara vizuri kabisa. Kumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unavong'ara hivi kuna jambo? Akamwambia ndio, nimeoa. Umeoa wapi? Ambia nimeoa imra'atan min al-ansar, nimeoa mwanamke katika Ansar. Alhamdulillah, muhajir anaoa katika Ansar, undugu unazidi kupata nguvu. Umelipa mahari? Ndio nimelipa ya Rasulullah. Ngapi? Nimelipa uzani wa nawat ya dhahabu. Huyu amekuja hana kitu, ni siku chache tu amekwenda kuoa, amelipa na mahari dhahabu. Tunafahamu sasa hapa nini kilichofanyika katika siku chache zile. Na Mtume sasa ni kama kwamba amemfahamu huyu, alhamdulillah anaendelea vizuri. Kwa hivyo akamuuliza swali lingine, umefanya walima? Bado sijafanya walima. Basi kafanya walima. Kuna gharama za kufanya walima, kuna gharama. Lakini Mtume sasa anamwambia akafanya hivyo sababu anajua anamudu gharama hizo. Kwa nini anamudu? Kwa sababu anafanya vizuri katika biashara zake. Kwa hivyo huu ni mfano wa Abdurrahman bin Auf. Leo asubuhi tumeambiwa hapa ya kwamba utajiri wake ni zaidi ya $1 billion kwa pesa za leo, kwa sababu ilitizama mali yake iliyokuwa nayo ni zile dirham 3,200,000. Kwa thamani ya dirham hizo ukiziconvert kwa dhahabu, yani na kwa bei ya dhahabu ya leo inakuja takriban dola milioni 800 na kitu, $800 million. Ukiongeza kile kinachoitwa mfumuko wa bei, yani inflation ya miaka 1400 iliyopita mpaka sasa, yani hizo ni zaidi ya bilioni 1 dola, pesa ambazo wamezitengeneza katika kipindi kisichozidi miaka 10. Lakini pia leo tumeambiwa hapa kwamba Abdurrahman bin Auf ametengeneza utajiri wake mara nyingi sana, kwa sababu kila utajiri ukiwa juu alikuwa anatoa pesa zake zote fi sabilillah, anaanza tena upya. Kwa hivyo utajiri wake sio hiyo dola bilioni 1, inaweza ikawa ni zaidi ya hapo kwa kiasi kikubwa sana.
Lakini pia siku alipokuwa anakufa, mirathi yake inagawiwa, licha kwamba alikuwa akitoa sadaka, zaka ndio usiseme, kile alichokiacha dhahabu, ilibidi watu waje na mashoka kuvunja zile dhahabu kwa ajili ya kugawiwa wale ambao ni warithi wake. Wanasema kuna vipande vingine vidogodogo vile katika kupiga vinaruka, yani ile hakuna anayeshughulika nao, pengine inakuja uzani kama huu kijiwe cha dhahabu katika kuvunja, hakuna anayeshughulika nacho, sababu jiwe kubwa sana la dhahabu katika mali aliyoacha. Kwa hivyo mfano wa Abdurrahman bin Auf umepatikana pale Madina kwa watu wengi sana miongoni mwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nimezungumza tu Abdurrahman bin Auf iwe kama kiashiria, lakini sote tunafahamu kina Uthman bin Affan nao ni vile vile, tofauti yao na Abdurrahman bin Auf pengine ni ndogo sana, na mambo waliofanya na utajiri waliokuwa nao na sadaka walizokuwa wakizifanya. Hawa wamefadhili miradi mikubwa sana ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mingi sana, miradi ya Jeishul Usra, vita vilikuwa ni vizito kweli kweli, mradi wote ule ulifadhiliwa na Sayyidina Uthman bin Affan. Mradi wa Bi'ru Ruma, kisima kilichokuwepo Madina, kisima ambacho maji yake yalikuwa yanauzwa, mmiliki wa kisima hicho alikuwa ni Myahudi na alikuwa ameweka bei kubwa sana, hasa siku za kiangazi, siku ambazo maji yanakuwa na shida, mpaka habari zikamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tunafahamu katika sira Sayyidina Uthman bin Affan alikwenda kwa huyu Myahudi kutaka kukinunua kisima kama hicho. Myahudi kujua anataka kununua, akaweka bei kubwa sana, kubwa sana ambayo hataingia akilini. Sayyidina Uthman akamwambia, basi tufanye musharaka, share, yani tanunua share ya kisima hiki. Yahudi akakubali, akaona share ni jambo zuri. Nini mimi nitaendelea kuuza maji na huku nitakuwa nimepata pesa nyingine kama share ambazo nimemuuzia Uthman bin Affan. Sayyidina Uthman ana siku yake ya kuuza maji na Myahudi naye ana siku yake ya kuuza maji. Sayyidina Uthman bin Affan baada ya kuomba ameshakubaliana Myahudi ashalipa 50% ya thamani hicho kisima kama ni share, akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, sikuweza kukinunua kisima chote, lakini nimenunua nusu ya kisima, kwa maana nitakuwa na siku yangu ya kuuza na Myahudi atakuwa na siku yake ya kuuza. Ile siku yangu ya kuuza mimi nakuacha wewe ya Rasulullah, iwe ni sadaka fi sabila, fanya vile unavyotaka. Basi kawa sasa siku ya kuuza maji ya Sayyidina Uthman, maji yanatolewa bure, watu wakawa wanakuja wanachukua maji yao. Habari ilipoenea ikawa sasa watu wote tunakuja siku ya Sayyidina Uthman, siku ya Myahudi anauza maji, hakuna mteja. Mpaka mwisho akaona kwamba hakuna biashara. Sasa alitarajia kwa bei ile aliyoiweka mwanzo ambayo amelipwa 50% ya shares, sasa nipe ile 50 nyingine nikuuzie chote. Sayyidina Uthman akamwambia share yako worth 1%. Kama unataka nikulipe 1% not 50%. Yahudi hana budi, lete hata hiyo pia. Kwa hivyo akawa ametolewa kwenye biashara. Kulingana na muda unavyokwenda, nimetoa mfano wa Sayyidina Abdurrahman bin Auf, lakini nataka nimalizie kwa Mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam, ambaye ile hali yeye ameiona, yeye ndiye kiongozi na anatakiwa kutoa maelekezo. Alichokifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kujua kuhusu masoko yalikuwepo pale Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona hapana, siwezi nikaacha jamii yangu wakaendelea kufanya biashara katika masoko haya ambayo ni ya Mayahudi. Nidhamu na mifumo inayotumika yote ni mifumo ya Kiyahudi, ambapo akhlaq, maadili hayazingatiwi, vitu vya haramu pale viko, riba ni jambo la kawaida, ulaji rushwa, ulaji mali kwa njia za batili zote Na hii ni miko katika mafundisho mapya ambayo anayokuja nayo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ikawa ipo haja ya kuonyesha kwa vitendo soko la Kiislamu linatakiwa liwe vipi, lakini pia kwa ajili ya kuhami na kulinda na kuukuza uchumi wa Waislamu. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamua kwamba Waislamu lazima wawe na soko yao. Kwa hivyo akaanzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam soko ambayo tuseme ndio inaitwa soko ya kwanza kabisa ya Kiislamu. Soko hii ilipata jina na kuitwa Suq al-Munakha. Na baadaye nitaelezea kidogo kwa nini ilipata jina kama hilo. Suq al-Munakha, Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati anazunguka katika kufanya kama survey, wapi mahali muwafaka wa kuiweka soko kama hii, akafika mahali na akatoa maagizo kwamba hapa tutaweka soko yetu. Kafanywa vipimo, kapigwa boma, kafungwa fungwa ili maandalizi ya kuitengeneza soko yakamilike. Baada ya hapo, jioni ya siku hiyo habari zimeshatoka kwamba kuna soko jipya linakuja, na zikafika huko zilikofika. Mmoja wa viongozi wa Mayahudi kwa jina la Ka'b bin al-Ashraf alikuja yeye na wahuni wake, wakaja wakachafua yale maeneo ambayo yameainishwa kwamba ndio eneo la soko jipya la Waislamu. Kwa maana kamba zilizokuwa zimevunjwa, nguzo zilizokuwa zimewekwa, kaja kaziharibu haribu, yani anatoa ishara kwamba tuko tayari kimapambano. Vita vya uchumi ndio vita vikubwa sana. Vita vingine vyote vinafuata vita vya uchumi. Kwa hivyo Mayahudi ujumbe waliopata siku ya kwanza kabisa kwamba hapa kuna vita vya kiuchumi vinakuja na hatutaruhusu vita kama hivi. Lakini jawabu walilopata kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ana wahi, ana hikma na busara, kumbe ile sehemu ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameichagua ni sehemu ya nyuma. Sasa kwa kuwa wamefanya hivi na kwenda kuipeleka sehemu ya mbele, na akatoa tamko Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, la anqulannaha ila makanin aghyadhu minhu, nitaihamisha hii soko nipeleke mahali sasa ambapo ikiwa hii ya pale imemkera, hii itakwenda kumkera zaidi. Na sisi tumeamua sasa ni mapambano. Vita vya uchumi sasa vinapamba moto. Mtume sasa akaenda upande wa pili, kwa sababu ya wakati Bwana Matano ashanisimamia hapa. Hata asingenisimamia pia mimi mwenyewe pia ningeharakisha kwa sababu ningeenda moja kwa moja. Nimalizie hapa katika hizi haya ndio maeneo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda nianze na picha ya pili alafu nije ya kwanza, sababu ya pili hii ndio inatupa ramani. Huu hapa ndio msikiti mraba ule ndio eneo la msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo upande wa magharibi sehemu nyekundu hii ndio ramani ya soko alilolianzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio Suq al-Munakha, na aliwataka wafanyabiashara wa Kiislamu wote waje wafanye biashara zao hapa. Kulikuwepo wafanyabiashara wa Kiislamu katika masoko ya Mayahudi, sababu ndio soko zilizokuwepo. Kwa hivyo waliokuwa kule wote walitakiwa saa waje hapa, na ambao ni wajasiri wapya nao pia waje waanzishe biashara zao katika soko kama hili. Kama unavyoliona kwenye ramani ni soko kubwa sana. Eneo lake ni zaidi ya eneo la msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa maana takriban ni mtaa mzima. Kwa hivyo soko hili aliloanzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba wakaingia pale na wakafanya biashara zao au wakaanzisha biashara zao, na nidhamu mpya za Kiislamu ndizo zilizokuwa zinatawala pale, nidhamu zinazozingatia maadili. Pengine sina haja kuingilia mada ya Sheikh Shams imeangazia vizuri sana ni yapi maadili ya Kiislamu katika biashara. Lakini hii ni picha inayoonyesha katika nyakati mbalimbali ya soko hili namna lilivyokuwa linaendelea. Hili soko lilibaki kama lilivyoanzishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi chote cha wakati wake yeye na wakati wa makhulafa rashidun mpaka hata makhulafa wa Bani Umayya. Ilianza kubadilishwa kidogo kidogo wakati wa Hisham bin Abdul Malik na kuzidi kuboreshwa na kuzidi kulingana na mabadiliko ya wakati. Soko hili la Munakha bado linaendelea na lipo mpaka leo katika hizi picha mbalimbali, nyakati mbalimbali. Soko ni lile lile, Mpaka leo hii ninavyozungumza, hili soko bado lipo, na hivi sasa soko hili limewekewa kamati chini ya serikali ya Saudi Arabia kwa ajili ya kuratibu na kusimamia biashara zinazofanyika pale. Wanaokwenda hija na umra, wanaofika katika Masjid Nabawi au Madina, pia wanapata fursa ya kufika katika soko kama hili. Wamegawa sehemu zile ambazo watu wafanyia biashara zaidi ya vibanda 1000. Kwa hivyo unaweza ka imagine ni soko kubwa sana hili, na bidhaa mbalimbali zinafanyika. Huu ni mfano wa hii suq al-munakha ambao ameanzisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kupitia hii suq al-munakha ndio Waislamu baada ya hapo na nchi mbalimbali duniani wamechukua huu mfumo wa uchumi wa suq al-munakha. Kwa hivyo biashara zote zilikuwa zinafanyika hapa, na Waislamu wakachukua wakaenda wakapeleka katika maeneo yao mengine mbalimbali. Waislamu walipofika katika nchi za Baghdad, katika nchi za Syria, walipofika nchi za Spain huko Afrika Kaskazini na mpaka huko Afrika ya Mashariki. Hii ndio nidhamu ambayo imekuwa ikienea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye ametuwekea mlango mkubwa kabisa huu wa namna ya kujikimu na kujikuza kibiashara katika uchumi wetu, lakini ndio akatuwekea mifumo yote hii inayodhibiti na inayosimamia sera na falsafa ya uchumi katika Uislamu. Nimetaja tu alichokifanya yeye Mtume sasa wakati wake, ambayo ni ile almusaqat, ambayo ni sehemu ya musharaka, lakini mifumo mingine yote ambayo leo ndio nguzo katika hizi zinazoitwa benki za Kiislamu tuliwekewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia habari za murabaha hapa, ambayo ndio kwa 70% ya benki za Kiislamu wanategemea murabaha, tuliwekewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumesikia habari za mudharaba, zote hizi zilikuwa tayari Kwa hivyo tunamiliki mfumo uliokuwa thabit, sahihi, mfumo ambao uliweza kubadilisha jamii ya Kiislamu iliyokuwa fukara kabisa wakati ule na kuifanya kwamba ndio jamii iliyotawala dunia. Basi mfumo huu leo unaweza ukatubadilisha sisi pia. Hali yetu ya kiuchumi si nzuri, tumeambiwa hapa, lakini hali yetu inaweza ikabadilika. Inaweza ikabadilika tukifanya kama walivyofanya masahaba wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kumalizia, nirudishe shukrani zangu tena kwa nyote kwa usikivu wenu na kwa waliopo kwenye meza kuu hapa, na nilichokifikisha bitawfiki min Allah. Palipokuwa na mapungufu na udhaifu wote, basi kutokana na nafsi yangu wa mina shaitan. Jazakumullahu khairan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Africa TV. Muongozo wa maisha.